Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Poa kaka, mambo vipi?
Fresh zima upo.
Mungu anabariki bana, Mungu mwenye rehema na amani, mwenye kuturehemu, kurehemu neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Mungu tunajivunia anabariki.
Nice. Mi nimetembea kwenye show zako tofauti tofauti, Harmonize, tofauti na wasanii wengine wengi kutokea Bongo. I can see una focus sana kwenye muziki wako wa live band, hata kama utakufanya kwa playback lazima, lakini chini kwa kuna live band. Unatazama nini sana kwenye huu muziki na hii aina ya style ya performance ambayo sijaiona sana kwa wasanii wa Bongo?
Mimi natazama mziki ndani ya mziki. Natazama mziki ndani ya mziki, inamaanisha ni ngumu kidogo kunielewa, lakini inamaanisha kwamba playback ni mziki mzuri. You can perform playback na watu wana enjoy. Lakini muda mwingine ukipata enough time sio kitu kibaya kufanya live band, kwa sababu mtu anapata flavor ule mziki wenyewe na unapigwa kwamba kinaunganishwa hichi na hichi na hichi. Kwa ana feel vibe ambayo kama yuko studio wakati mziki unafanya nini unatengenezwa. Lakini playback sio kitu kibaya, kwa sababu hata mimi pia na perform playback. Lakini mwaka huu nimeamua kudedicate sana muda mwingi wa performance zangu zitakuwa zinafanyika live band. Kama unavyoona in band yangu ni official band, Konde Music Band. So yeah, patakapokuwa inahitajika kufanya playback nitafanya, lakini most of the shows nitajitahidi kufanya live kwa sababu naamini itanijenga mimi kama mimi. Unajua ukiwa una perform, unajua ukiwa hujajengeka kimziki, unataka usikie ngoma yako rekodi inapigwa vile vile ni kama ilivyo. Kwa hata mpiga gitaa akiongeza njonjo kidogo unamuona wewe ushaelewa. So hiyo pia mimi imekuwa ikinisumbua, lakini siku hadi siku ni ngumu kuiaccept haraka haraka, lakini siku hadi siku unazidi kugundua kwamba kumbe watu wanataka wasikie mziki ndani ya mziki. Yani sio kitu kibaya, lakini najaribu pia kubalance isiharibu sana.
Nice.
Yani kama ngoma inasikika kuna rhythm, basi huku mzee wa gitaa tena tulululululu tumbuiza, sitaki hiyo mambo.
Nice.
Kwa hiyo najitahidi kubalance, lakini most of my performance kama nilivyosema mwanzo kwamba mwaka huu na kuendelea nitakuwa na perform na Konde Music Band.
Kubwa sana.
Yeah.
Tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nategemea, kwa sababu wakati unaachia EP yako ya ngoma 4 before ulitease kwamba zote zitakuwa na Burna Boy. Baadaye zikaleta utofauti kidogo ukabadilisha, na tulipiga story na wewe ukatupa majibu yako, na moja kati ya majibu ulisema uongozi wake ulikuwa unatakiwa kutoa ngoma, so haikuwa rahisi kuachia ngoma zote 4 pamoja. So ulituaminisha ngoma hizi tatu ambazo zilibaki zitapatikana kwenye album. I can see kwenye album kuna ngoma moja tu umemshirikisha Burna Boy. What happened?
Well, reason ya album ni ku connect the world. Yani it's time the world to turn around and look our music, East African music. So ili kufanya hivyo natakiwa utouch kila sehemu.
Yeah.
Na no matter what, lakini wenzetu wanaimba kizungu. Kwa ukiwa kwenye album umeweka nyimbo za Burna Boy 4 au 3 ambazo yeye anaimba kizungu tu. Vipi mashabiki zangu ambao wako tayari kuloa kwenye mvua, wako tayari kuuza maji, wako tayari kufanya kazi ndogo ndogo wajichanga kuja kwenye show zangu, hawaelewi Kiingereza, unakuwa kama unawa disappoint.
Yeah.
So nikaona kabisa kwamba okay, I need Burna Boy kwa kupush mziki wangu sehemu zingine ambazo huenda Mwenyezi Mungu hajajalia kusikika bado. Lakini pia mashabiki zangu wa Sumbawanga, Mwanza, sijui Kigoma, sijui Mbeya, Iringa, Mtwara na Dar es Salaam na mikoa mingine ni wa muhimu zaidi kuliko hata sehemu nyingine. So tumejaribu kubalance kwenye album kila mtu aweze kuridhika. Ndio maana kuna ngoma moja ya Burna Boy ata present West Africa, kuna ngoma Morgan Heritage kutoka Jamaica ata present Jamaica, kuna ngoma Khaligraph kutoka Kenya ata present Kenya, kuna ngoma Red JD my sister, nampenda sana, namkubali sana, lakini pia kuna ngoma Mr Blue Bites, lakini kuna ngoma typical Bongo Flava, lakini kuna ngoma za kina Fino, kuna ngoma za kina Skills.
Yeah.
So tumejaribu kutouch kila sehemu ili tukamilishe ile maana halisi ya kwamba this is album and the book of music history. So nisingeshindwa kuweka ngoma kadhaa za Burna Boy kwa sababu mimi nilivyofikia na Burna tumekuwa kama ni family thing.
Family.
So yani sio kitu ambacho kinashindikana, lakini singeweza kufanya hivyo at the time. Na as long as kwamba tumerekodi muziki, muziki iko pale itaishi tu. Kwa sababu mimi sio kwamba nikitoa album nitakuwa nimemaliza, no. Ni mawe after mawe.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kuwa na relationship nzuri na wasanii tofauti tofauti ndio kumechangia release ya album kuwa ndefu, au pia kwa sababu kama ulivyosema, mimi mwenyewe nilikuwa na wish kwenye album yangu awepo mtu kama Q Chillah, kwa sababu ni is my brother, tuna hang out pamoja, lakini Tumekuwa kama family yani. Alafu uzuri zaidi ni kwamba tuna ngoma tatu ambazo tumezifanya, so we don't need to rush. Lakini ukija kwa mtu kama Dully pia tuna ngoma tatu tumezifanya. Tuna Inde, tuna Nikomeshe, tuna Kadamshi. Kwa hiyo yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kuwa na relationship nzuri na wasanii tofauti tofauti. Na mimi nikifika wakati wa kufanya muziki, sio kwamba mimi nikifanya album ndo nimemaliza, no, hapana. Tuendelee kufanya muziki day after day. Kuna wasanii wengi nimefanya nao ngoma na muda wote zitatoka. Yeah.
Labda mi ningelishape kidogo swali la mwanangu hapa. Ulisema kwenye album kutoka kuna familia yako. Watu waliitengeneza kwamba pengine tutakutana na collab pia za msanii kutokea WCB, hiyo ni moja. Lakini mbili, kwenye album yako list ya ngoma 18, ngoma mbili tu ndo umeshirikisha wabongo. What they happen ni kwamba wabongo hakuna familia yako kabisa?
No, hapana, hapo sasa hapo unanichonganisha. No, hapana. Mi kwanza professional kabisa. My dream wasn't music, my dream was football, na kama ninavyozungumza kila siku. So nimekuwa inspired na wasanii wa Kitanzania kabla sijajua wasanii wa nje. Na usidanganyike na vizungu vibaya hivi. Mimi nimeanza kuongea Kiingereza mwaka tu mmoja na sijai hata kwenda shule. Typical unajua Kiswahili, nimeanza kujifunza kupitia Kiswahili. Kama umenielewa vizuri mwanzo nimesema kwamba nimekuwa inspired na Lady Jaydee, nimekuwa inspired na Mr. Blue, lakini albamu yangu sio ndo mwisho wa maisha yangu ya muziki. Yani this is just beginning.
Yeah.
So kutakuwa na more collaborations tofauti tofauti na wasanii wa Tanzania na wa nje. Lakini as I said kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwa kipindi kifupi nimekuwa na relationship kubwa na wasanii tofauti tofauti. Yani hapo sio wasanii wa nje unawaona tu ambao unahisi kama ni wengi, hao ndo basi enough, no. Kuna wasanii wengi nimewatoa ambao walikuwepo watakiwa wawepo kwenye album, lakini nikasema kwamba no worry, next time. Kwa ilivyo kwa wasanii wa nje hata wasanii wa ndani pia. Kikweli mimi mwenyewe nina wish yani ningeweka ngoma hata 40 hata 50 kwenye album, kila mtu awepo, kwa sababu as you said they are my family. Lakini album sio ndo mwisho wa kufanya muziki. Nitatoa album, nitatoa album nyingine, nitatoa EP, nitatoa singles. Yeah, so more collaborations. Yeah.
Aisi, ulikuwa unataka kusemaje?
Swali langu ni kwenye albamu yako wimbo wa mwisho ni Hujanikomoa. Mimi natamani kujua audio making ya ile ngoma na ulipata wapi wazo, kwa sababu imekuwa ghafla sana kuona umehamia kwenye ile aina ya muziki, sound like mchiriku, singeli, yani inaingia inakataa. Kwa mimi natamani kujua wakati unataka kurekodi ile ngoma wazo ilikujaje na vitu vingine kama hivyo.
First of all, me I'm a believer and naweza nikasema risk taker. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, lakini pia mimi ni mtu ambaye ni kati ya wasanii ambao hawana vipaji vikubwa sana, lakini naamini katika hard work, lakini naamini katika passion yangu na naamini katika ninachokiamini. Kwa sababu wazo la kuja kuimba singeli, nakumbuka mwaka jana Boss Jembe alikuwa ananiambia bana, tufanye singeli, fanya ngoma moja ya singeli. Timu nzima mle ndani akina Beauty, fanya ngoma moja ya singeli. Nikamwambia singeli ni muziki mzuri sana, lakini nitakuja kufanya in right time. Sasa kitu nifanye inaonekana tu kwamba nimefanya. So nika cool down, muda ulipofika nikasema kabisa kwamba market jinsi ilivyo, muziki jinsi unavyoenda, nikitoa ngoma ya singeli sasa hivi ita make sense zaidi. Lakini pia naona kabisa kwamba yani ukizungumzia singeli, the typical Tanzanian music, yani kabisa ni mnanda, akina Jagwa wale washaenda kufanya matamasha makubwa tu Ulaya wanaimba singeli. So nikaona kabisa kwamba it's time to take singeli to the world. So nikamwomba Mwenyezi Mungu akanijalia, nikaingia studio nikapata ngoma kali ya singeli, nikasema sasa hivi ni right time naitoa. Na kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu imefungua milango, yani imefungua milango, imeenda mbali. Lakini pia kama nilivyosema mimi ni risk taker, sababu hizi biashara bwana zinataka uriski. So baada ya mimi kutoa singeli, wewe mwenyewe umeona milango ya wasanii wengine pia kufanya nyimbo za singeli imekuwa imefunguka. Naona kabisa kwamba kama Harmonize amefanya, kumbe you can do it, kumbe hichi kitu kinawezekana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wachache ambao naweza nikasema let's say sio kwamba ni ufinyu wa mawazo, no, wao wanachokiamini. Mwanzo wakati natoa kwa wanasema anaimba singeli Harmonize da yapotea. So lakini hiyo mimi imenisaidia kuonyesha watu kwamba kiasi gani na uwezo wa kufikiria, na sio kwa uwezo wangu, ni baraka tu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi nikasema nina mawazo makubwa sana kushinda watu wote, ni baraka tu za Mwenyezi Mungu alinipa hilo wazo na namshukuru sana. So imefungua milango za nyimbo nyingi za singeli, na trust me bro, singeli ndo muziki wetu, na singeli me I believe muziki utaenda mbali zaidi. Utaenda mbali zaidi kwa sababu yani licha ya sound ambazo tunazifanya Bongo Flava, lakini ile sound ni unique. Yani mtu akisikia, yani Mtu huenda asielewe hata unachozungumza nini, lakini ule midundo tu yani anajikuta ana vibe.
Sound, yeah.
So mimi naamini Singeli itafika mbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa hilo wazo la kuimba Singeli, imefungua milango kwa watu wengine. Haimaanishi kwamba eti mimi ni mtaalamu, yani mimi ndo mgunduzi Dr. Liki, no, hapana. Ni wazo tu Mwenyezi Mungu aliamua alipitishe kwangu, lakini pia aliwafungulia milango watu wengine. So I'm happy kuona wasanii wenzangu pia tunaungana katika njia moja kuimba muziki wa aina huo. Tunaamini huu ni muziki wetu, ni sound yetu. You can do bongo flavor ukafanya na singeli pia, kwa sababu hiyo ni sound yetu. Unaweza ukawa na rap ukafanya singeli pia. Our music, yani huwezi kuskip, huu ni muziki wetu. So ni kitu kizuri. Mimi naomba tu wito kwa wasanii wengine waendelee kufanya, kwa sababu the more tunavyofanya tunaupa thamani muziki, lakini pia hata wale wasanii ambao walikuwa wanaimba singeli mwanzo, ambao walikuwa wanaonekana kama wanadharaulika, unaona kabisa kwamba yes, yeah.
Kumbe Singeli ni muziki poa. Nice.
E bana, kwenye albamu yako kama ambavyo umesema na imeonekana kwamba kuna listi ya nyimbo 18 na watu kibao wameweza kushirikishwa. Watu wanatamani kufahamu katika listi ya wasanii kutoka nje ya Tanzania kuna yeyote ambaye atakuwepo siku hiyo tarehe 14 pale?
Well, tarehe 14 labda mimi nikwambie kitu kimoja. Katika huu mwaka una miezi 12, una siku nyingi sana, lakini siku ya tarehe 14 kwangu mimi ni special kwa sababu album for me it was my dream and I've been dreaming for so long. Na mimi sitaki kuharakisha vitu, na sitaki kuforce vitu vitokee. Napenda kuona vitu vinatokea, lakini naweka efforts. So nimewekeza akili yangu creative na yani ucreate, yani kucreate vitu tofauti tofauti, yani kuwa mbunifu, passion, nguvu yote katika hiyo tarehe 14. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi sijalala, tuko hapa na wanangu.
Yeah.
Kuna watu zaidi ya 50 hapa, kuna back vocals, kuna dancers, kuna wapigaji, kuna madesigner, kuna madirector kina Lamata. Tutashirikiana kuweka mawazo. Unaona boss Jembe mpaka sasa hivi kaka hapo mzima kabisa, yuko strong, hajanywa Jack Daniel hata moja. Anaiwaza tarehe 14. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni siku special. Umeona? Meneja yangu pale Mjerumani ingekuwa sasa hivi amepumzika na mwenzie, lakini naona kabisa kwamba acha nikae hapa mpaka tuone tarehe 14 itakuwaje. So tarehe 14 kwangu mimi ni special day. Na sitaki nizungumze vitu vingi, lakini wewe unajua kabisa haijawahi kutokea mimi nikaa katika hii spirit yani hivi.
Yeah.
So mimi naamini tarehe 14 itakuwa ni special day. Na sitaki kusema nani atakuwepo na nani hatakuwepo, lakini unachotakiwa kufanya kiukweli, kutoka moyoni kabisa, nilikuwa natamani Watanzania wote ambao wanasupport wapate mwaliko waje pale washuhudie kitakachofanyika. Sisemi kuwa kitafanyika kitu kikubwa sana, lakini I will try my best na naamini nitakuentertain, nitakuinspire in very positive way na nitakufanya ujifundishe baadhi ya mambo na uamini kwamba kila kitu kinawezekana. So nisingependa kuongea mambo mengi sana, mimi niombe tu wale watu ambao hawajapata ticket wasihisi kwamba da, hii albamu inatoka kwa ajili ya watu 500. Na waamini kabisa kwamba wale watu 500 wapo kuwakilisha wao. Lakini pia kutakuwa na platforms ambazo zitawaruhusu wao kushuhudia tukio zima kuanzia red carpet, kwa sababu kutakuwa na red carpet kama tatu. Kuna red carpet ya nje, kuna the middle na mwishoni ukiwa unaingia.
Ndani.
So kuanzia red carpet ya nje, kati mpaka mwisho, watu ambao hawajabahatika kupata ticket watakuwa na access ya kuona kile kinachoendelea. So msione kama nafanya hii performance kwa ajili ya watu 500 tu, no. Nafanya kwa ajili ya watu zaidi ya milioni 100 wa Tanzania na wale nje ya Tanzania pia. So mimi nimeandaa vitu vingi sana mimi pamoja na timu yangu. So niombe tu, tuombe uhai na tuvute subira hiyo siku ya tarehe 14. Najua mnaisubiri, lakini hata mimi pia naisubiri zaidi.
Tuje kwenye changamoto kwa sababu Harmonize umeonekana ni msanii ambaye unasema kila siku unaachia ngoma alafu kuna design huwa unasogezaga mbele sana. Alafu baada ya kutangaza kwamba ni tarehe 14 umekuwa unafanya vitu vingi sana. Kila siku una promote, and promotion imekuwa kubwa sana. Kitu gani cha tofauti kwenye hii album? Kuna wasanii ambao wamejaribu kutoa album na kuna vitu vyao walivifanya. Kwa Harmonize kuna kitu gani cha tofauti hapo?
Siwezi kusema kwamba albamu yangu itakuwa ni tofauti sana. Au siwezi nikasema kwamba mimi nimefanya kuliko watu wengine wanaofanya. No, kwa sababu me, I don't want to be the next somebody. Me, I'm creating my own way and I'm trying my best. Yani mimi kwa uwezo wangu nitafanya kwa uwezo wangu. Siwezi nikafanya kuliko fulani au zaidi ya fulani. Mimi nitafanya tu kwa uwezo wangu, lakini na mimi nitakachokideliver ni kitu kikubwa na watu watakipenda, na nahitaji support yenu ili kiweze kuwa kikubwa zaidi.
Nice.
Yeah.
Sema Harmonize, Chopa atanisamee kwa hili, lakini kwenye promotion ya album ndio tumekutana pia na tattoo yako ya tembo, ambapo pia ukiwa una promote sasa hivi kitu chochote tunakutana na emoji ya tembo hivi, and people are like, why tembo?
Labda nizungumze kitu kimoja tu. Unajua wazo kuwaza sio kitu kibaya, na Mimi napenda sana watu wawaze kwa sababu bila kuwaza itakuwaje na haiwezekani. Lakini mimi most of vitu ambavyo navifanya napenda kujiinspire mwenyewe, kujimotivate kwa sababu naijua situation yangu, najua watu ambao wana deal. Kwa mtu akiwaza kitu vingine, as long as kwa mimi niko positive, mi si yani kwa sababu ndo that's God's plan, yani huwezi kuzuia mtu kuwaza. Lakini ukiuliza kwa nini nimechora tembo, nitakwambia kitu kimoja. Napenda kujimotivate. Yani napenda kujiinspire mimi mwenyewe. Tembo ndo mnyama mkubwa porini, lakini tembo is the most humble animals. Yani tembo, unaona tembo, ushaonaga tembo kambeba mtu, weka kwenye mkonga, watu wanacheza mtoto na vitu kama hivyo. Lakini tembo is the most dangerous animals. Yani ukimtibua tembo shughuli yake anakuponda ponda. Kwa hiyo nimejichora tembo, yani nikiwa nafanya kitu chochote, yani nimejiinspire, yani nataka ile spirit, yani kama nimeamua kujiita kwamba yes, I am a jeshi and I can do this. Kwa hiyo najiinspire mimi mwenyewe. So hata nikikutana na changamoto ambazo naona kabisa hizi zinanikatisha tamaa, siwezi kuvuka, lakini najiambia mwenyewe umejiita jeshi na umesema utaweza, hebu tuone. Ushaelewa? Kwa hivyo unajua thamani ya jina ulilojiita, ushaelewa? Kwa hiyo unakuwa unajiinspire mwenyewe. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo spirit, lakini pia mafani ambao wananisupport nikijiita jina, kuto kulichukulia in negative way, lakini hata wale ambao wanalichukulia vibaya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuzuia. Lakini mimi as mimi nikiwa najiita jina whatever I do, and naangalia mimi, as I told you before, I'm not looking to be, I'm looking to be Harmonize and to leave my legacy.
Somebody.
Yani nataka siku Mwenyezi Mungu kama sipo kwenye hii dunia, sema bana kulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi. That's it. Na naamini peace and love ndio kitu ambacho kinatufanya muziki wetu ufike mbali na tuzidi kufanikiwa zaidi.
Naamini kila mtu kupitia hii album atakuwa na nyimbo yake kwamba da, hii nyimbo Harmonize afanya poa sana kuliko nyingine. Whatever, tujue kutoka kwa Harmonize ngoma ipi ya kwake anasema hii ndo ngoma yangu, alafu ina vitu fulani ambavyo anasema da, kupitia hivi vitu the best song kwangu.
Wow.
Itakuwa Never Give Up.
Mi napenda nyimbo zote kwa sababu bro, mimi narekodi sana, sijisifii, lakini Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuwa na rekodi sana, lakini pia nishukuru timu ambayo inanizunguka imekuwa ikiniinspire sana. Yaani inapokuja swala la studio na kurekodi, wanakuwa wako na mimi bega kwa bega kuliko vitu vingine, kwa sababu naamini kabisa yataongelewa, yatasemwa, yatafanyika, lakini mwisho wa siku unatoa ngoma gani? So nimekuwa nikirekodi mara kwa mara. So mimi mwenyewe inanipaga wakati mgumu kwenye kufanya selections za ngoma. Kama nilivyokuambia kuna ngoma tofauti tofauti nyingi ambazo nyingine nimeziweka kwenye album. So mpaka ngoma ukiwa nimeweka kwenye album, it means kwamba nime believe, yani kwamba this is the best. Umeona? So ni ngumu kusema ngoma gani, lakini huwa na feel too proud. Kuna baadhi ya ngoma ambazo nimejaribu kuimba Kiingereza ambacho maskini ya Mungu kutokana na familia yangu hali duni na mazingira uzaliwa sikubahatika kwenda shule, lakini kwao nikisikiza hivi najishangaa kwamba hivi ni mimi kweli nimeimba hivi. So natamani watu wengine pia wazisikize, lakini pia naamini watazipenda na pia nao watakuwa proud, kwa sababu bro, mi sikubahatika kwenda shule, seme uongo. Alafu babangu mimi ni mtu wa dini sana, hakufocus kabisa mimi nisome mambo ya sijui secondary sijui nini. Alikuwa ana focus nisome elimu ya akhira ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini kabisa ilinijengea IQ na kuheshimu, kujua ili baya ili zuri. Siwezi kumlaumu baba yangu kwa sababu ndio uwezo wake huenda ulifikia hapo. So imenisaidia kujua kumwogopa Mwenyezi Mungu, kujua ili baya, jinsi ya kuishi na watu imenisaidia kiukweli. Na imenipa imani ya kuamini kwamba kuna Mungu. Huenda bila hivyo ingekuwa sasa hivi sio Harmonize ambaye niko hapa. So hiyo naishukuru sana. So nikizisikiza hizo ngoma ambazo nimeimba Kiingereza muda mwingine nakuwa very proud, nasema ah, kweli mimi nimeimba hivi. Lakini siwezi kunitia ulemavu nikasema kwamba niimbe tu Kiingereza niache Kiswahili. Ndio maana kuna ngoma kama Mpaka Kesho, ngoma kama Inanimaliza mimi na Mr Blue, ngoma tofauti tofauti ambazo za Kiswahili, kwa sababu naamini this is the biggest fan base kwangu mimi, ndio fan base yangu kubwa, ndio imenilea, imenikuza mpaka hapa nilipo. Hata watu wengine wa nje ambao wananitambua mimi Harmonize natoka Tanzania, East Africa.
Mi na maswali mawili ya mwisho. La kwanza, nimeona Never Give Up imeandikwa Never Give Up featuring the world, and wakati una perform hapo pia nimekutana na maneno ya Kiingereza. Why so? Hilo litakuwa la kwanza.
Never Give Up ni ngoma ambayo imetoka tayari, lakini nikafikiria nikasema watu jinsi wanavyoipenda Never Give Up, watu ambao wanaelewa Kiswahili, yani the story behind Itakuwaje watu ambao hawajui Kiswahili wanajua Kiingereza na wao pia wakaelewa, yani kwa sababu Never Give Up ni nyimbo ambayo inakufanya unamjua Harmonize in deep, yani kwamba mimi nilizaliwa hapa nikapita hichi na hichi na hichi. Kwa kabisa kwamba yani historia yangu ya maisha ni very strong, so nikiweka in English kila mtu akaelewa, itanipa mileage kubwa na itaenda ikafika mbali zaidi. So nimefanya kwa Kiingereza Never Give Up the new version. So world inamaanisha ni dunia, so nataka dunia ielewe, so ndio maana imeandikwa pa Never Give Up featuring the world.
Yeah.
So sijamshirikisha mtu yoyote, lakini nimeishirikisha dunia ielewe what the meaning of, okay, ielewe my story, where I came from na who I am.
Yeah.
That's it.
Nice. Swali langu la mwisho kabisa, wakati unafanya album pia watu tunahisi kama zimekuja album imekuja na baraka hivi kwa sababu captions za you gotta be a daddy, a daddy zimekuwa kibao bwana, tuwekee sawa. Shemeji yetu ako na ujauzito.
No bana, ni wish tu, lakini na pia nahisi kuwa ni right time. Mimi ni binadamu bana. Kazi I told you, nataka niache legacy hata siku nikiwa sipo au hata nikiwepo, nadhani kabisa ni wakati wa kuwa na mtoto na kumtekea, aanze kulearn vitu ambavyo navifanya. Unaona bwana, imagine ningekuwa hapa pia na yeye yuko pale amekaa anapiga kinanda. So I think it's right time. So yeah, Mungu akijalia kheri inshallah I can be a daddy.
Nice.
Lakini bado.
Kubwa sana. Mimi ya leko ya mwisho jamani tu.
Ndio.
Harmonize, mimi na swali katika hiyo albamu yako, kama kuna ngoma yoyote ambayo imekuwa produced by Bonga before hajaondoka, lakini pia
First of all, shout out to Bonga. Bonga is my young brother. Na katika album ameplay part kubwa sana.
Watu kubwa sana.
Katengeneza ngoma nyingi sana. Mfano, Bonga ndo ametengeneza ngoma ya kwanza kwenye album ni A Bedroom, kafanya International. Lakini Shake Your Body mimi na Burna Boy amefanya Bonga like 2 years ago. Hii ngoma mimi na Burna tumerekodi like 2 years ago. Lakini pia kuna Mama amefanya Bonga. Kuna Never Give Up kafanya Bonga. Kuna ngoma inaitwa Mpaka Kesho kafanya Bonga. Kuna ngoma nyingine amefanya, nyingine inaitwaje? Seven nikumbushi. Inanimaliza mimi na Mr. Blue kafanya Bonga. Kwa sababu mimi na Bonga ni watu ambao tumekuwa tukispend muda mwingi sana in the studio. As I told you, is my young brother na tumekuwa tukishirikiana kushare, so most of the time nilikuwa na record naye. So kwenye album amefanya production nyimbo nyingi kuliko producer yote. Nadhani ni Bonga alafu Anta ndo Anta amefanya Good, amefanya Bedroom, amefanya Wife featuring JD, amefanya ngoma nyingine, Amefanya Uno pia Anta. Yeah, so maproducer wengine kama Chris Beat amefanya ngoma moja ya Malaika na Morgan Heritage, Aba amefanya ngoma yangu Pen mimi na Yemi Alade. Kuna The Netflix from London amefanya mimi na Mr Easy na Faust. Yeah, so Bonga ndo ameplay part kubwa sana. Tume dedicate muda mwingi sana kutengeneza album na studio. Kiukweli namshukuru sana, is my young brother, na sasa hivi as you know ameanza career yake ya kuimba. So naomba Watanzania wote ambao wanatazama hii video kumsupport, kwa sababu mimi naamini Bonga ana kipaji, na wakati tunafanya albamu yake alinionyesha nia yake ya kuimba, na bahati nzuri tumefanya wimbo pamoja mimi na Bonga. So nadhani tu management yake itakapokuwa tayari kutoa, mimi nitawajulisha Watanzania pia. Yeah.
Basi nimalizie na hili kwamba cheni ya Kondeboy ilipotea, lakini wakati tunaelekea kwenye album ukapambania sana ukaipata. Kuna wishes zozote ambazo uko nazo kwamba dai si album haiwezi kwenda sawa, lazima niwe na cheni yangu ya Kondeboy niwe nishaitengeneza? Na thamani ya shilingi ngapi pia?
Muda mwingine ukiwa unafanya kazi kubwa, kujipongeza ni kitu kizuri, lakini sisi ni waungwana. Yaani ukiachana Harmonize, yuko Kondeboy, Jeshi, Tembo, nyuma kuna Rajabu. Rajabu ana imani. Lakini Rajabu anaamini kabisa mashabiki zake wengi wanamsupport ni madereva bodaboda, bajaji, mama ntilie, wauza genge, yani watu ambao hali yao ni ya chini. So Rajabu kama Rajabu hawezi kusimama mbele akasema nimenunua chain ya milioni 30. Doesn't make sense. Lakini it's expensive na nimejikusanya nikajichanga nikasema acha nikanunue. So sio vitu vizuri kuzungumza mbele ya kamera, kwa sababu anakuambia ogopa Mungu na teknolojia.
Nyumba na gari bro.
Kuna mtu mwingine unaweza kukaa hapa, maskini Mungu, mimi watu wanakuja kwenye show zangu wanajichanga sana. Nadhani katangaza 10,000, mtu akachukua wiki kujimake 10,000. Kwa kiona yeye amejichanga wiki 10,000 aje kwenye show, afu umenunua cheni milioni 30, naona kabisa kesho siwezi kuja.
10 ya.
Umeona bana.
Nini?
So namshukuru Mwenyezi Mungu. Azi kijana maji ya moto tena, muda mwingine unatamani na wewe uonekane kama wanavyoonekana vijana wengine ambao wanatu inspire, lakini sio kitu cha kuconcentrate nacho sana, sio big deal sana. Yeah, ni mapito tu.
tumemiss kusafiri pia, tour inaanza lini?
Well, Sayona Twist tu haijaisha.
Na Twist tour haijaisha.
Na utasafiri na hizi maiki zote.
Of course, inshallah Mungu atajalia kheri. Kulikuwa na shows, kulikuwa na idadi ya mikoa 10, mpaka sasa tumefanya 5 tu, lakini hii album ndio ikafanya kidogo ni stopisha, kwa sababu kama nilivyokuambia efforts zangu, energy, creativity, kila kitu nawekeza tarehe 14 pale Mlimani City. Kwa watakao kuwepo wataenjoy, lakini watakao kuwepo majumbani wataenjoy zaidi, kwa sababu kupushana hapa na pale watakuwa hawazioni, wataziona tu wale 500 wale, lakini watakao angalia kwenye TV watajua zaidi. So mimi nashukuru sana, naomba mashabiki tumwe tayari. Album sasa hivi unaweza ku pre-order kwenye digital platform zote, Spotify, iTunes, Deezer, wapi na wapi. Lakini pia kesho umefollow page ya Konde Gang on Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia subscribe YouTube yetu Konde Gang. Anza na tunaamini kupitia sisi inaweza kuwa njia ya kuwashika vijana wengine pia mikono. Kesho kwa pamoja tukatimiza ndoto yetu. Kama unavyoona mtu kama DJ7 kashaanza kutoa project zake, so mumsupport na more projects. Mwenyezi Mungu amejalia, amekuwa na connection nzuri, amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti wa kimataifa, wa ndani na wa nje pia. Ndani hapo yuko njiani kuachia video yake, amemshirikisha Ruby. So yes, Kilio Makali, one of my favorite songs.
Kilio.
So support na naamini watu wengi, kwa sababu hili ni kama daraja, yani hii ni platform kwa Watanzania na watu ambao sio Watanzania. Ndio maana Konde Music Worldwide. So tushirikiane, endelea kusupport. Bila nyinyi hamna vitu vyovyote hapa, hamna Harmonize, hamna Sudi 7, hamna nini. Yeah, so tunategemea support yenu, endelee kusupport, lakini waombe na kuasisitiza tu kwamba tarehe 14 albamu yangu itatoka, na nitawaambia kwamba upatikanaji uko vipi, kama kutakuwa na CD copy, kama kutakuwa na system yoyote ya upatikanaji, nitaeleza very soon. Nashukuru sana, asanteni sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.